Mwanaume, nini hutokea kama ukiacha kujichua, yaani kupiga punyeto kwa mwaka mzima? Siku 7 za kwanza mwili wako huanza kutamani ile dozi ya kawaida. Kichwa kinakuwa kitulii kabisa, mawazo yote yanaelekezwa huko. Kila usiku unapata ndoto zile zenye hisia za ajabu. Lakini baada ya siku 30 watu wataanza kukuangalia kwa utofauti. Mwili wako unaanza kuwa na nguvu zaidi, sauti inakuwa nzito, uwepo wako unaanza kuonekana, kujiamini kunaongezeka na umakini wako unaanza kuwa vizuri. Baada ya siku 60, hamasa ya kingono, yaani kufanya mapenzi, inakuwa ya wazi kabisa. Unapoingia mahali, watu wanakutazama, unakuwa na mvuto wa ajabu, unavutia bila hata kuongea sana. Baada ya siku 90, kumbukumbu yako inakuwa kali zaidi. Ngozi inaanza kung'aa na kuwa safi, ndoto zako zinakuwa angavu, yaani lucid. Mtazamo wako unakuwa na nguvu, unaanza kuwa mwanaume halisi. Baada ya siku 180 utaanza kuhisi nguvu ya ajabu. Hamasa ya ngono, yaani kufanya mapenzi, hubadilika na kuwa ari ya mafanikio. Hamu inakuwa nguvu ya ndani ya kukusukuma uweze kufanikisha ndoto zako na kufika mbali zaidi. Baada ya mwaka mzima, wachache sana hufika hapa, lakini wale wanaofanikiwa husema ya kuwa wamefungua kitu cha kipekee, yaani picha za ngono zinakuwa hazina mvuto tena. Ubongo wako unaanza upya kabisa, wewe si yule wa zamani tena. Je, unaweza kujaribu? Hii si changamoto ya mwili tu, ni safari ya kubadilisha maisha yako kabisa kifikra, kimtazamo na kihisia. Jaribu ujitambue upya, uanze kurasa mpya ya maisha yako yenye manufaa na faida kwa maisha yako ya kesho. Kama upo tayari kuanza programu hii na unahisi peke yako hautaweza, nitafute na uniambie kwamba mimi nahitaji kubadilika, kuachana kabisa na masturbation, kuachana kabisa na kujichua, nahitaji kuanza mwanzo mpya utakaobadilisha maisha yangu. Nipo tayari kukusaidia. Karibu sana.